Uchaguzi huu utakuwa wa pili kwa taifa la DRC kukabidhi madaraka kwa njia ya kidemokrasia tangu lilipojinyakulia uhuru wake. Sasa tunaungana na mwandishi wetu Mbelechi Msoshi ambaye amekuwa akifuatilia zoezi hili hapa mjini Kinshasa kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
Asante sana Mart, katika pitapita zangu kwanza umeona kama nimeruana kidogo, mvua ilitafuta kwanza kunyesha, lakini hivi malizika.
Naam.
Kuhusu ulinzi usalama, umeona polisi wamewekwa sehemu karibu zote za mjini Kinshasa kwa kuzuia kusikue wafuasi wa vyama fulani kusukumana au kugombana barabarani. Kuna polisi wamewekwa kando kando ya vituo vya kupigia kura. Kuna hata walinzi wa rais ambao wanawekwa barabarani ili kuepusha, ili kuhakikishia tume ya uchaguzi au na washirika wote katika uchaguzi kama usalama kweli uko salama.
Tume ya uchaguzi imesema nini hadi kufikia sasa kuhusiana na uchaguzi wa kesho, Mbelechi?
Ndiyo, tume ya uchaguzi imeendelea kuhakikisha kwamba uchaguzi kesho na vifaa vyote kweli vimesafirishwa, na tulienda sehemu ambapo rais ambaye ameondoka madarakani na wagombea wengine watapiga kura, na hapo kumewekwa kabisa polisi wamesimama hapo, na kunaendelea shughuli za kutoa accreditation kwa waandishi wa habari, waangalizi, na tume huru ya uchaguzi inahakikisha kama kweli uchaguzi utakuwa kesho, na waangalizi wanaendelea kupewa accreditation ili wakuwe kando kando na wakuwe ndani ya vituo vya kupiga kura.
Kwa mara ya kwanza hakuna waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pengine waangalizi wengine wamesema lolote kuhusu maandalizi ya uchaguzi huu?
Naam, unajua kama uhusiano kati ya serikali ya Kongo na Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaona kulingana hiyo vita mashariki, uhusiano si mzuri tena zaidi. Na mbali na uangalizi wa Jumuiya ya nchi ya Afrika Mashariki, kuna uangalizi wa Umoja wa Afrika ambao wako tayari hapa. Kuna waandalizi wa ndani hapa, kwa sababu tulishiriki katika mkutano ambao walifanya na vyombo vya habari, wakasema kwamba tayari kuna waangalizi wao ambao kwa sababu walisema kwamba wanataka kabisa wakongomani wenyewe ndio wawe waangalizi wa uchaguzi wao, na waangalizi 75,000 ambao wanatayarishwa ili waangalie uchaguzi. Lakini kulingana pia na changamoto za vifaa au kuwasafirisha, ni waangalizi ambao wanapatikana katika kila kijiji, na ikiwa una simu yako ya smartphone unapewa accreditation ya tume huru, na wakati wa uchaguzi, wakati tume huru uchaguzi itachapisha matokeo, unachukua simu yako, unapiga picha, unatuma moja kwa moja Kinshasa, na hapo ndo watachukua matokeo yote wanaweka pamoja.
Taifa la DRC huandaa uchaguzi wake kwa awamu. Hebu tueleze uchaguzi wa kesho utahusisha viti vipi hasa?
Ndio, uchaguzi wa kesho ni uchaguzi wa uraisi, wanabunge wa jimbo na wanabunge wa mikoa.
Nam ni Mbelechi Msoshi hapo akizungumza na mwenzangu Martha Saranga. Tukiwa bado na masuala hayo ya uchaguzi wa DRC mjini Lubumbashi, pilikapilika za mwisho zinaendelea huku wakazi wa eneo hilo nao wakisema kuwa wako tayari kutekeleza haki yao ya kikatiba kwa kuwachagua viongozi wao wapya. Mwandishi wetu Byobe Malenga ametutumia ripoti ifuatayo.
Hapa tupo katika shule la sekondari Lycée Kiwele ambayo ni moja ya vituo vya kupiga kura, na tumefika hapa kuangalia namna gani maandalizi ya upigaji kura wa kesho ulivyo, na tumeona kabisa mashine zote za kupigia kura zipo, wafanyakazi wameshaanza kufanya mazoezi ya mwisho ili kuweza kupokea wapiga kura, na tuliweza kuzungumza na baadhi ya wapiga kura ambao wameshawasili hapa kuangalia majina yao kwenye daftari ya wapiga kura, na wametuelezea yafuatayo.
Mie ni Martin Mbala. Kesho comme motivation ile miko nayo ya kwenda ku machakuzi ndio ya kupatia président wetu deuxième mandat, ndio yenye furaha miko nayo na kumutafutia benye bantu tunaweza kumutumia mu assemblée nationale, provinciale na mu niveau municipal.
Siku ya kesho inakupa sura gani?
Tunayo d'habitude tunaendaka paka ile fashi tunaendaka beba enrôlement, ndio yenye tunaendaka.
Jina langu naitwa Fiston Shimbi. Niko mkaji hapa Lubumbashi, nazaliwa hapa Lubumbashi. Ndio najiandaa juu ya uchaguzi wa kesho na tutachagua kufuatana na vile mugini yetu inatuambia ifo tuanze kuchagua president wetu, après president kuko ba député national, provincial, ndio tutashuka na huko chini, lakini tuko tayari kabisa njoo ya kuchagua.
Wewe ni uchaguzi wako wangapi huu kuchagua?
Mie jo ya kama ina tatu ya ine.
Unafurahiaje uchaguzi huu?
Amina furahiwa tu jo kuchagua paske ilikuwa ni baribari tayarisha kusema tutachagua miaka 5 napita, inapaswa tuchague tena president mwingine.
Hata hivyo kuna mama mwingine hapa pembeni yangu ambaye yeye hataweza kupiga kura kwa sababu za maradhi, lakini ana ujumbe muhimu wa kutoa kwa wale ambao watapiga kura kama anavyosema hapa.
Mimi naita Kankusu Christine. Kesho shitapoteza vile mimi sikupata kati yangu, nilikuwa malaria ya nguvu sana. Mimi nalukula sana karibu na kufa. Nilikuwa paka
Unasikitika lakini kutokupiga kura.
Hapana, bale batabote bale ni paka bantu. Mimi muntu moya shina na akili nitafanya mu bantu ba mingi. Batoto wangu bote batenda ku maneni.
Piga kuvote.
Bote batenda. Paka mimi mwenyewe ndio bakiaka juu vile nilikuwa malaria ya kupita.
Lakini ujumbe wako ni upi kwa wale ambao watachagula?
Bache fujo, fujo kwa mubai kunarudisha mukinyi kumukongo. Mafujo fujo haina bien, tukunashinda namna kutumika, tukunashinda bantu kuna kimbia kimbia na manjala, tukunateswa sana, bache mambo ya fujo. Hii mashafu maneno yote masultani yote Mungu ndio analetaka. Ndio Mungu ashakuandika mu Biblia asema viongozi ya dunia Mungu ndio kunaweka, mapenzi ya Mungu ifanyike.
Mji huu wa Lubumbashi ndio mji wa pili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukikadiriwa kuwa na zaidi ya watu milioni 3. Eneo hili la Lubumbashi ndilo eneo ngome la mpinzani Moise Katumbi ambaye naye pia anatarajiwa kupiga kura hiyo kesho katika baadhi ya vituo vya kupiga kura hapa jijini Lubumbashi. Kutoka eneo hili la Katanga, jiji la Lubumbashi, mimi ni Byobe Malenga.
Naam, asante sana Byobe Malenga. Hali ya ulinzi imeimarishwa zaidi katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini DRC CENI mjini Kinshasa, huku maafisa wa polisi na jeshi waliojihami kwa silaha na magari yasiyopenya risasi wakishika doria. Licha ya ulinzi kuimarishwa, hali imesalia kuwa tulivu sana mjini Kinshasa, hata katika maeneo ya mikoani. Imesalia saa chache tu kabla ya uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia na viongozi mbalimbali wa kiraia mashariki mwa nchi hiyo ya Kongo wanaomba amani na utulivu katika maeneo haya ya mashariki mwa DRC. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Siku moja kabla ya uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ya mashariki mwa Kongo ambako kwa asilimia mkubwa kwa tatizo na ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi ya ndani na hayo ya nje ya nchi hiyo, raia wa kawaida eneo hili wamejulisha kutaka amani na usalama wakati wa kupiga kura, na hawa ni baadhi ya raia hao.
Mimi napenda amani idumu milele na milele, na kunachunga uchaguzi, tunatafika kati ya uchaguzi, tunapenda uchaguzi upite katikati ya amani na amani iendelee kudumu.
Mimi ningetaka salama iendelee, hapana wakati tu ya uchaguzi. Mimi ningelitaka salama iendelee katika nchi yetu ya Kongo, na iwe nchi ambayo ulimwengu mzima itashuhudia kwamba Kongo kuna amani na salama.
Licha ya hayo, hali ya utulivu imeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ambapo raia wamejiandaa vilivyo kupiga kura hapo kesho, wakiwa na matumaini ya mabadiliko yatakayopelekea taifa hili kuwa mfano bora ulimwenguni. Kwa hayo, viongozi wa jamii mbalimbali, miongoni mwao jamii la Banyamulenge lililolalamikia pia amani mashariki mwa Kongo, limeshuhudia pia hali hii ya utulivu, taifa hili la Kongo likitarajia kupiga kura hapo kesho, kama anavyoeleza hapa Sema Tungo Eric, kiongozi wa familia ya Wanyamulenge jijini Goma, mashariki mwa Kongo.
Lakini hapa mjini Goma kwa kweli naona hamuna shida sana kuhusu maandalizi ya uchaguzi. Kwangu nimeona imekuwa vizuri. Nasubiri Jumatano kwenda kuamkia kupiga kuchagua. Tunaomba utulivu wakati wa uchaguzi, kukuwe utulivu.
Upande wa viongozi wa madhehebu mbalimbali mashariki mwa Kongo wamelalamikia viongozi wa serikali kutekeleza majukumu yao pamoja na hao wa tume huru ya uchaguzi CENI ili uchaguzi huu uendeshwe katika hali ya amani.
Na utulivu, kama alivyojulisha Dieudonné Kambale Lusenge, kiongozi wa dhehebu la Uinjilisi Sekavent jijini Goma.
Serikali aendelee kuhimiza watu, hii ni jambo nzuri, kwa sababu tunajua katika kuchagua tutapata viongozi wapya. Tunaweza kuambia vilevile raia, tunawaomba vilevile siku ya uchaguzi wasimame, iko mojawapo ya kazi ambayo italeta maendeleo katika nchi yetu, italeta amani, italeta kimya.
Na msikilizaji, tukiachana na hayo ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo kesho, tunatizama taarifa nyingine ambako Umoja wa Mataifa umesema vita vya Sudan vimesababisha zaidi ya watoto milioni 3 kuyakimbia makazi yao tangu mzozo kuzuka mwezi Aprili. Umoja wa Mataifa unasema mzozo huo ndio mbaya zaidi duniani kuacha watoto wengi bila ya makwao. Mkurugenzi wa UNICEF nchini Sudan, Mandip O'Brien, ameushtumu ulimwengu kwa kutochukua hatua za kutosha kuvimaliza vita vya Sudan. Haya yanakuja huku shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu uhamiaji likisema zaidi ya watu 250,000 wameyakimbia mapigano makali yaliyozuka upya nchini Sudan, ambako jeshi linapambana dhidi ya wanamgambo wa RSF kuelekea kusini mwa mji mkuu Khartoum. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Mamia ya watu waliokimbia makazi yao kwa sasa ni wakimbizi huko Wad Madani ili kuepuka mapigano katika mji mkuu wa taifa hilo Khartoum. Wad Madani ipo chini ya udhibiti wa jeshi ambalo lilizima shambulio la RSF mwishoni mwa juma. Will Carter ni mkurugenzi wa baraza la wakimbizi la Norway nchini Sudan, ameiambia BBC kuhusu hali ya sasa ya mji huo.
Just seems dire and hopeless.
Hali inaonekana ni ya kutisha na hakuna tumaini.
People are scattering in different directions. We've tried to send teams to some of those locations, to other neighboring areas such as Sennar or Gedaref, but people are fleeing with nothing more than the clothes on their back, with nowhere really to turn to or to go to.
Watu wanatawanyika kuelekea maeneo tofauti. Tumejaribu kutuma timu katika baadhi ya hayo maeneo kama vile Sennar na Kadarif, lakini watu wanakimbia bila kitu isipokuwa nguo zao mabegani, na hakuna mahali pa kugeuka au kwenda.
Nothing more than the clothes on their back, turn to or to go to.
Amezitaka pia jumuiya za kimataifa kujihusisha zaidi na mazingira ya sasa ya mzozo wa Sudan.
We need to raise the profile of what's happening. There needs to be funds available.
Tunahitaji kuzungumza zaidi kile kinachotokea.
There's only a third of this operation funded this year.
Kuna haja ya kuwa na fedha. Ni theluthi moja tu ya operesheni zilizofadhiliwa mwaka huu.
We already ran out of money a while ago. We're kind of running on fumes.
Tayari tumeishiwa pesa tangu kitambo.
We need to get much stronger on getting aid into the country.
Tunaendesha shughuli kwa shida.
I think they've been too passive at the moment at a diplomatic level.
Tunahitaji nguvu zaidi ili kupata misaada nchini.
So we need to step it up because some of the worst things in the world are happening in this huge country of Sudan right now.
Nadhani wamekuwa wapuuzaji sana kwa sasa katika ngazi ya kidiplomasia. Kwa hivyo tunahitaji kuongeza kasi kwa sababu baadhi ya mambo mabaya duniani yanatokea katika nchi hii kubwa ya Sudan hivi sasa.
We need to get much stronger on getting aid into the country. I think they've been too passive at the moment at a diplomatic level. So we need to step it up because some of the worst of Sudan right now.
Jeshi la Sudani limeshutumu Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuunga mkono RSF ambayo wanadai imefanya ukatili mkubwa katika maeneo ambayo imeyateka. Hata hivyo, Umoja wa Falme za Kiarabu kwa upande wake umekanusha madai hayo. Mandip O'Brien ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kutoa misaada la UNICEF nchini Sudan amerejea hivi karibuni kutoka Wad Madani na kwa sasa yupo Port Sudan. Anasema raia wengi waliokwama idadi yao imeongezeka na sasa wapo katika mazingira magumu kutokana na ghasia katika eneo hilo.
I've heard bone-chilling stories from children.
Nimesikia hadithi zenye